Julai 2017 hadi Machi mwaka wa 2018, wachimbaji hao wameripoti kuzalisha kiasi cha kilogramu 68.55 zenye thamani ya fedha za shilingi za Kitanzania bilioni 6 milioni 599 laki tatu na sitini na saba elfu mia nne arobaini na tano nukta tatu tatu na kulipa mrabaha kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 291,620,390. Carbon haitatoka tena kwenye mkoa wa Geita. Carbon tutatumika hapa wenye elution, kwenye teknolojia nzuri, ndipo tutaainisha hayo maeneo na tutazitambua elution ambazo zina teknolojia ya kisasa ya kuweza kutoa dhahabu ya kutosha, ndizo zitakufanyika hapa. Kwa hiyo hilo sisi sio halihitaji majadiliano, kwa sababu carbon zinapotoka hapa, kwa taarifa nilionayo, zaidi ya 60% ya carbon inaondoka Geita. Nini maana yake? Tunakosa 60% ya mapato ya thamani ya dhahabu zilizoondoka Geita.
Kwa hiyo mapendekezo ya mkuu wa mkoa ni mazuri, sisi kama ofisi tumeyachukua na tutakaa chini na wachimbaji na wao wenye elution plant za Geita kuhakikisha kwamba nao wanaongeza ubora wa elution plant zao na kufikia kiwango kile cha Mwanza ambacho kwa asilimia kubwa ndicho ambacho kinawasukuma wachimbaji wa mkoa wa Geita kwenda Mwanza kwa ajili ya recovery. Recovery ya zile za mashine za Mwanza ipo juu ukilinganisha na hizi za mkoa wa Geita, na ndio maana wachimbaji wengi wa mkoa wa Geita wana move kutoka mkoa wa Mwanza kwenda Geita. Kwa hiyo
Tumekaa kwa kushirikiana na wenzetu, yani kwamba chama cha waajiri na wafanyakazi na serikali, kwa maana kwamba OSHA, wakaona kwamba tutoe mafunzo kwa wachimbaji wadogo, kwa maana tunaamini ni sekta ambayo inajumuisha vijana wengi, na pia vile vile tunaamini kwamba katika sekta hizi kuna ajira mbaya za watoto. Kwa hiyo ili kuweza kuendana na kauli mbiu hiyo, basi tukaona tuje tutoe hiyo elimu katika mkoa wa Geita.
Mimi binafsi kwa niaba ya wachimbaji, ni mafunzo mazuri yanatuelimisha namna ya kuendesha shughuli zetu za uchimbaji kwa usalama.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia mafunzo haya tutajifunza na tutapata pia tija katika mazingira yetu ya kazi, kwa sababu tunaamini uhai ni kitu cha kwanza na kipaumbele zaidi kuliko dhahabu ambayo tunatarajia au tunaichimba kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana serikali na ninaomba kabisa kupitia wadau mbalimbali wa masuala ya afya na usalama kazini waendelee kutoa elimu kwa wachimbaji mbalimbali, kwa sababu naamini kabisa ni wachimbaji wachache sana ambao wanaweza kuwa na elimu hii ya afya na usalama mahala pa kazi.